Ni matendo ya Roho Mtakatifu akitenda kazi. Amen. Si matendo ya mtu mwingine, ni matendo ya Roho akifanya kazi. Yaani Mungu anapofanya kazi, zile nguvu za Mungu zikionekana katika utendaji.
Yes.
Amen. Ndio likaandikwa hivyo. Haleluya.
Amen.
17:22. That's Acts chapter 17 verse 22. Inasema hivi: kwa sababu huyo ni Paulo, nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, niliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, wewe ni Mungu, Mungu mwema Bwana, Mungu uliyejaa neema na upendo teletele Bwana.
Yes.
Ni Mungu unayejidhihirisha kwa wakati wako mwenyewe ambao umependezewa Bwana.
Yes.
Baba, tuko hapa tunasikia kutoka kwako Mfalme. Sema nasi jinsi unavyopendezewa Bwana.
Yes.
Tumejikabidhi mikononi mwako Baba, tukiwa dhabihu iliyo hai inayosikia jinsi unavyosema Bwana.
Amen.
Asante kwa nafasi hii Bwana. Mimi ni chombo, bali wewe ndiwe mnenaji Bwana. Basi tuweke sote tuwe katika uvuvio wa Roho wako Mtakatifu Bwana, tusikie kutoka kwako Mfalme, kwa sababu umetupa moyo wa kuamini na umetupa sikio la kusikia sauti yako Bwana.
Amen.
Asante kwa neema na baraka hizi. Ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana wabariki sana. Haleluya. Tunaona Paulo akitembea tembea huko sehemu fulani ya Athens kule, akakuta hao jamaa ni wazuri sana, ni jamaa wa dini, wameshika dini vilivyo.
Yes. Yeah. Amen.
Haleluya. Na wakukosea katika mipangilio ya dini yao, wameiweka sawa sawa. Wakasema katika hii ibada hii tunavyofanya, pengine huenda kuna Mungu tusiyemjua. Wacha naye tumwekee madhabahu yake, tumwekee pia siku yake ya kuabudu yule ambao hatumjui.
Yeah.
Haleluya. Kwa sababu ile ilikuwa wanaijua, walikuwa wanaiabudu. Kama ni jua, jua wanaliona, wanaliabudu. Kama ni ng'ombe, wametengeza ng'ombe wa sanamu, wanamwabudu. Haleluya. Ile kazi ya mikono yao ilikuwa wamejitengenezea katika ibada zao. Haleluya.
Amen.
Halo.
Yes.
Sasa wakasema kuna Mungu ambao hatumjui, pengine wacha pia tumwekee madhabahu yake. Na pengine kukawa na siku ya kuabudu Mungu wasiomjua.
Yeah.
Haleluya. Sasa zikende lazima waliendelea kwa muda mzuri, muda mrefu. Nami nakwambia katika dini hakuna Mungu anayejulikana pale. Wanamwabudu wasiyemjua.
Mm.
Halo, dini nyingi zinaabudu Mungu ambao hawamjui. Hata kama ni kupapasa papasa hawamjui.
Yes.
Pengine wamefanya kusikia yule wanayemjua ndiye wanayemwabudu kwa sababu wamejitengenezea wenyewe.
Amen.
Haleluya. Basi katika dini ikawa wanamwabudu hata Mungu wasiomjua.
Yeah.
Halo, hata sasa hivi kuna watu wanamwabudu Mungu wasiomjua, hawamjui. Hata tunakuta Yesu Kristo akakutana na mwanamke kwenye kule Samaria, kwenye kile kisima, wakazungumzana naye, akamwambia, wewe ninajua nyinyi Wayahudi mnasema kunapostahili kuabudiwa ni Yerusalemu.
Yes.
Akasema hata sisi wa Samaria tunaabudu kwenye milima. Kwa hiyo akamwambia Yesu, akamwambia nyinyi mnaabudu msichokijua. Kwa hivyo ile kuabudu kile wasichokijua kilikuwepo. Watu waliabudu kile wasichokijua. Haleluya. Nami huwezi niletea Mungu wa wakati wa Musa. Kuna Mungu wa wakati wangu, jinsi Mungu amejifunua wakati wangu ninaoishi.
Mimi wakati huu wa sasa I'm not there. Hapo sipatikani, kwa sababu utaniambia nitengeze madhabahu, utaniambia nitengeze 1 2 3, lakini mimi madhabahu yangu Yesu alisema vunja, siku ya tatu nitaiamsha. Yangu ilijengwa kwa siku 3 na iko hai mpaka sasa. Huwezi nipeleka huko, sitoshei. Haleluya. Halo, Mungu wangu ni wa sasa hivi. Mungu wa wakati wangu, Mungu wa wakati huu, Mungu wa wakati huu amejifunua ndani ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Ukimtafuta nyakati zile za Musa humpati. Wakati huu ni wakati bora, wakati ambao kila andiko limethibitishwa na limekuwa fulfilled, yani limetimia. Wakati ule ulikuwa ni wakati wa kivuli. Usiletee wakati wa kivuli. Ile rili ishakuja, ile ilikuwa yaonekana kama ni kivuli, ile rili imetokea. Mimi ni wakati wa ukweli. Haleluya. Akawaambia basi, Paulo akawaambia, wakati ule wa kijingajinga Mungu aliwaacha muabudu kile msichokijua, lakini sasa anasema tu kwa sababu amekuja, kwa sababu amedhihirisha, ameweka wazi. Haleluya. Halo, acha nipeleke Mungu wa wakati wa kujenga safina. Haleluya, mtajengeshwa masafina. Halo, jua unaishi wakati huu lakini umepelekwa wakati ule. Wewe unaishi wakati huu unapelekwa wakati wa kutengeza madhabahu na kutengeza maaltars na kuvunja hizo altar na kuambia umepelekwa mahali sipo. Rudi wakati wako na uombe kwa Mungu wako wa wakati. Hallelujah. Hello. This is the message we have. God of our time. God whom we believe in our time. Not the time past. Yes, the time past, yes, he was there. But our time, he revealed himself in Christ Jesus, in the man he appointed. Hallelujah. Hello. Ndio wakati wetu. Ndio wakati wa sasa. Si wakati ule. Wakati huu wa sasa hivi. Paulo akawaambia, basi yule Mungu ambao mnamwabudu hammjui. Nitawazungumzia kuhusu yule Mungu. Haleluya. Halo, nani madhehebu ambayo yanaabudu yule Mungu asiyomjua wakati huu wa saa hizi, huyu Mungu asiyekuwa ajulikani wakati huu yuko amejifunua wakati huu wetu sisi. Haleluya. Na huu wakati huu alikuja ili awe ametupatanisha na nafsi yake mwenyewe.
Yes.
That's God we worship.
Amen. Amen.
Hallelujah. Yule ambaye ametupatanisha, he has reconciled us to himself.
Hey.
Hallelujah. So that we be reconciled by him to God, who is the Spirit.
Hey.
Hallelujah. Akasema, basi nyinyi mwasema Yerusalemu, nyinyi mwasema milimani, lakini nawaambia Mungu ni roho. Huyo Mungu ni roho, hakai mahali palipojengwa na wanadamu.
Amen.
Wewe Mungu akuumba alafu wewe tunamuumbia mahali pa kukaa. Inawezekanaje? Haiwezekani. Mungu akamwambia, yaani Mungu ni roho, yuko kila mahali. Anasema yeye yuko ambaye yuko, yuko kila mahali. Huwezi kumweka ukamfungia mahali. Hati walimweka kwenye kisanduku. Unajua wakati ule wa ujinga, wakati ule wacha ajifanye kama anaweza kukaa kwenye kisanduku ambacho kimetengezwa na mikono ya wanadamu. Hello. Ilikuwa ni kivuli.
Amen.
Wewe baki na kivuli chako. The really has come.
Yeah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
The really, not the shadow.
No, the real.
The really has come.
Amen.
The shadow is no longer there because the real picture has come. That's our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hello. Hii mambo ya watu wengine wanaabudu wasichokijua.
Yeah.
Hallelujah. Na ukiwa uko kwenye madhehebu shwari.
Yeah.
Unaabudu usichokijua. Kwa sababu utastukia unaabudu mchungaji. Unaabudu usichokijua. Halo? Kwani si Msamaria pia si alisema akikutana na Yesu Kristo akasema tena, tunajua nabii atakuja atakayeweka wazi. Haleluya. Kama simesoma hiyo John chapter 4 na 22 kuendelea kule. Anasema tunajua na tunangojea nabii atakuja atatuwekea waziwazi tuweze kuelewa. Huyo nabii amekuja. Huyo nabii alikuja na akasema, ninayesema na wewe ndiye huyo. Si maisha. Ninayesema na wewe ambao ninakwambia Mungu ni roho na Mungu anatafuta wao watakaomwabudu katika roho na kweli. Mimi ndiye yule ulikuwa mnangojea. Sasa ungojee nini tena? Haleluya. Na amekuja amedhihirisha waziwazi. Haleluya. Wakati wangu Yesu ndiye kusema.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu hata ilikuwa declare kwamba msikizeni yeye. Haleluya. Halo. Basi ni hivi, yule unaye Mungu unayemwabudu, yule ambaye unayemtegemea, huyo ndiye atakuwa mwokozi wako.
Amen.
Yeye ndiye mwokozi wako.
Yes.
Niwaambie story. Danieli na Meshaki na Abednego. Yule Mungu waliokuwa wamemwamini, yule Mungu iliyokuwa wamemtegemea, haijalishi yule mfalme alitengeza sanamu, akatengeza kwa mikono ya wanadamu, akaitengeza vile yeye amependa ile, akaifanya watu waweze kuiabudu na kuinamia, na akatoa decree akasema, yule atakayekaidi amri yangu kama mfalme, nimesema hii mpaka iabudiwe, nimeitengeza kwa gharama. Wanafikiri alitengeza bure? Aligharamika ili watu waweze kuiabudu. Danieli, Meshaki na Abednego wakasema, Bwana, vile umesema ni kweli, vile umegharamika kutengeza ni kweli, wale wafundi umetumia kutengeza ni kweli, vile umeinua ni kweli, lakini sisi, mimi, yule ninayemwabudu, yule ambao ninamtegemea, yule ambao ninamtumainia, yule ambao mimi ninamjua uwezo wake na nguvu zake, mimi siinamii kazi ya mikono ya mwanadamu. Haleluya. Haijalishi asinisaidie huyu Mungu, anisaidie, sijaabudu ile imetengezwa na mikono ya mwanadamu. Ndio. Haijalishi ufanye namna gani. Walifanya uamuzi kwa sababu walikuwa wamemwamini yule wanayemtumainia. Halo, je, wewe una uhakika namna hiyo? Walikuwa na uhakika, wakajua haijalishi iwe vipi, haijalishi iwe namna gani, lakini ile imetengezwa kwa mikono ya wanadamu, hapo hunipati. Nami chochote kimetengezwa kwa mikono ya mwanadamu sitakiabudu. Haijalishi kiwe namna gani, kitapendeza macho, kipendeze dhehebu fulani, kipendeze macho, kipendeze ulimwengu mzima, kwa sababu kimepata baraka. Lakini kwangu mimi, yule Mungu ninayemjua, siwezi kureplace na chochote kimetengezwa na mwanadamu. Never, never. Because I know my God and I know whom I believe and I know the power of God I believe. Hallelujah. Hello, yule Mungu nayemwabudu, nayemwamini ana nguvu, ana uwezo wa ajabu. Akisema inakuwa vile amesema. Nakumbuka siku moja akasema kupitia kwa brother, mke yuko na kansa, akasema njoo huko juu, njoo tuzungumzane. Akasema amesema usitie shaka.
Usihofu katika hali hii. Yeye akachukua majukumu. Nikamuuliza amesema hivi, akasema ndivyo amesema. Nikasema basi kama amesema kwisha. That's the God I know. And everything it went very well.
Amen.
A bouncing wife who is cancer free.
Yeah.
Hallelujah.
Yes.
Mwasemaje? Yaani namjua Mungu na nguvu zake. Mjue Mungu na nguvu zake na uwezo alio nao. Hallelujah. Ili usije ukatishwa tisho. Wale Meshaki na Abednego hawakutishika na moto, hawakutishika na uwezo wa mfalme, hawakutishwa na ile decree ambayo ilikuwa imepeanwa. Hiyo decree, wajua mfalme he has power. Unajua uwezo ambao alio nao mfalme. Wacha story. Lazima uwe na nguvu zaidi yake. Lazima uwe unategemea nguvu zaidi ya uwezo wa mfalme. Bure uwezi. You can't. Hallelujah. He's somebody in authority.
Yeah.
Akisema hiyo ni kazi, nguvu tayari.
Yeah.
Hallelujah. Lazima uwe umaamini kiwango cha nguvu zaidi yake.
Amen.
Nao waliamini kiwango cha nguvu zaidi ya mwanadamu. Hakuwaacha. Naye kwa sababu walikuwa wamemwamini, akadhihirisha kwamba ni kweli. Halo, si alidhihirisha kwamba ni kweli? Alipodhihirisha ni kweli, ule moto haukuwa na makali kwa hawa jamaa.
Amen.
Haleluya. Si alidhihirisha kwamba ni kweli, hao walichokiamini ni kweli, kwamba nina uwezo, nina nguvu. Haijalishi umetoa decree, umewatupa ndani, nami nakuonyesha kwamba kile walichokiamini kina uwezo kuliko uwezo wako wewe mwanadamu. Haijalishi wewe ni mfalme, haijalishi wewe ni nani, lakini uwezo wangu ni zaidi ya wako. Uliweka moto mara saba, ukaongeza, ukachochea. Mimi nilipokuwa pale, anasema yeye ni moto ulao, ukatafuna zile nguvu za moto, kwisha. Yeye ni moto, unakula ule moto wa kuharibu, ukakula ule moto wa kuharibu, moto wa kuleta mauti, moto wa kuleta shida, ukatafunwa makali ikawa hakuna. Unaambiwa hata harufu ya moshi hawakuwa nayo. Sasa hiyo makali ya huo moshi ilienda wapi? Makali moto ilienda wapi? Si ilitafunwa Bwana na mwenye nguvu. Cheza na huyu Mungu. Hello, this is a powerful God who has revealed himself in Christ Jesus at our time.
Amen.
Haleluya. Huyo ndio kwa wakati wetu wa sasa ni wakati bora zaidi kuliko wakati wa vivuli. Usiregeshwe huko, usiregeshwe kuvunja madhabahu, usiregeshwe huko.
Hapana.
Wewe ni wa sasa hivi, Mungu wako ni wa sasa hivi, na yupo ambaye anasema yeye ni Roho.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Hello.
Yes.
Ili so that we cannot be intimidated by the devil, by his agents, by whatever.
Yes. Amen.
A son or a daughter of God cannot be intimidated by anything.
No way. Never.
God is on your side because he has made you to be his child.
Amen. Yes. Totally. I am. Amen.
Hello.
Amen.
Amekufanya uwe mwana na uwe mrithi, mrithi wa uzima wa milele. Haleluya. Jinsi Mungu aishivyo nao unaishi katika umilele. Haleluya. Amekupa hiyo nafasi, jinsi yeye anavyoishi katika umilele, nao ushiriki katika kuishi katika umilele. Surely, why do you fear what people fear? Let them fear, but me, I have no fear.
Amen.
Because I have somebody who has power and authority, who is able.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ambaye ana uwezo, nasi tusitishike.
Amen.
Huyu Mungu ni wa sasa hivi.
Yeah.
Namwambia huyu Mungu ni wa ajabu. Just imagine. Let me nieleze. My daughter alikuwa nywele zinaisha.
Mm-hmm.
Nywele zinaisha. Nywele kwa kichwa zinaisha, anakuwa kipara.
Yes.
Nikaenda mpaka kwa daktari mwenyewe muhusika wa nywele na ngozi.
Mm-hmm.
Akasema hii hali hii only 3% wanaweza wakarecover.
Mm.
Ai, nikamwambia serious. Akagoogle yes.
Yeah.
3%. Sasa hiyo si ni uwezo wa Mungu unatenda kazi. Then 97% haiwezekani kurecover. 3% ni nguvu za Mungu zionekana. Na saizi ana nywele kichwani. Just imagine. Brother. Huyu Mungu alafu niambie niende wa kujenga madhabahu ati kuvunja nini? Wacheni upuzi. Mnirejeshe wakati huo. Msiniambie Mungu wa wakati wangu. Mnarejesha upande wa kuvunja sijui generational curses. I must be crazy.
Yes.
Then I have to go and live in those times.
Yes.
But at my time, where God is worshipped in the spirit and the truth, and he has revealed himself in Christ Jesus, who has all power and authority, I go to him.
Amen. That's it.
I just go to him.
Amen.
Hallelujah. Sitaenda kufanya sijui mambo, naenda kwa Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah. Na anasema, him, that God who worked through Moses, who worked through Noah, who worked through Lot, who worked in those times, that God who worked in those days, in Christ Jesus, who was made visible.
Yes. Thank you.
That God who worked in those days, in those ancient days, which we read the power of God, about Exodus, about whatever. Now he is in that God was invisible.
Yeah.
By then he was invisible. But our time he was made visible in Christ Jesus.
Amen.
So that we see how God works. In Christ we see how the love of God was. Katika ndani ya Yesu ndio tunaona vile Mungu anafanya kazi.
Yes.
Tunaona vile Mungu anakomboa.
Yes.
Tunaona vile Mungu ana upendo wa ajabu ndani ya Yesu Kristo. Ukimtazama vile alifanya, unaona vile Mungu anafanya.
Amen. That's it, brother.
Hallelujah. Hello.
God bless you.
Najua watu wanafikiri, unaona, Mungu si ule mwili wa Yesu Kristo.
Hapana.
Halo, unasema ule mwili ulikuja uwe sadaka.
Yeah.
Ule mwili ulikuwa ni sadaka, lakini ndani yake uungu wote ulikuwa ndani yake, ukifanya upatanisho. Halo, watu wanaangalia ule mwili akitembea Galilaya juu ya maji. Hii ilikuwa inaonyesha uwezo wa Mungu vile unaweza kufanya kazi.
That's it, brother. God bless you. God.
Galilaya Yesu alitembea juu ya maji kwa uwezo. Wanafikiri ule mwili, ule uwezo ulikuwa ndani yake, uwezo wa kiungu wote ulikuwa ndani yake, ulitenda kazi.
Ni ule uwezo.
Ndiposa anasema imani yako imekuponya, nenda zako. Pasipo kuuliza, pasipokuwa na mjadala, anasema kwa sababu ana uwezo wa kutenda.
Amen.
Anasema inuka, jitwike godoro zako, nenda zako, na inakuwa.
Yes.
Yule aliyesema na kuwe na nuru na kukawa na nuru, ndiye aliyekuwa ndani ya Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Haleluya. Yule aliyesema akapanga kuwe na majira na nyakati, ndiye aliyokuwa ndani ya Yesu Kristo wakati wetu sasa hivi. Na sasa ndiye anasema hatumjui tena katika mwili.
Yes.
Hello. Yule Mungu ninayemjua alikuja katika mwili mara moja kulipa deni.
Yeah.
Damu ilihitajika alipe deni, amelipa deni, amemaliza. Swali tena utampeleka katika mwili? Si mwili umemaliza kazi yake. Sasa utampeleka tena msalabani? Si alimaliza? Imebakia, je, unaamini?
Yes.
Nikija nitakuta imani?
Yes.
Hello, akirudi hatakuta wanayomwamini.
Yeah.
Hallelujah. God bless you. In Jesus' name.